Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Mange Kimambi pamoja na mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Unaona bwana, sasa hapa kwa Mange Kimambi ameweza hapa kutoa taarifa kuhusiana na huyu mwanamama Khadija Kopa, mamake Zuchu, ambako anasema Khadija Kopa hoi, Khadija Kopa hoi. Sasa sijui ni hoi kwa upande upi? Hoi anaumwa, hoi kwa upande gani? Hoi ni nini? Itakuwa anaumwa huyu. Unaona bwana, ambapo akaja tu Mange Kimambi akasema jamani, kazi na dawa. Haya, kwa taarifa zaidi njooni mjengoni. Yakaja akasema kwamba kweli yapo bwana, haichagui haibagui. Cha msingi ni kukaa chonjo tu. Unaweza kumcheka mwenzako leo alafu kesho ukajikuta umechafua hali ya hewa. Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe huko bondeni ukichafua sutaishia kwa wananzengo baby. Yakaja akasema sisi huku Kenya we are still stuck on a Aslay video. Yani tuko everyone is just talking about it. So manake huyu hapa anasema kwamba huko Kenya kila mmoja anazungumza kuhusiana na bado na video ya Aslay. Anasema yani nyinyi wa Tanzania hebu tuacheni huko. Anasema kwamba entertainment daily. Kwamba bwana anasema kwamba yani nyinyi wa Tanzania huko kwenu ni kuzuri, entertainment daily. Unaona bwana. Kwa hiyo huyu hapa ni Mkenya anasema Tanzania ni pazuri kweli kweli kwa sababu huku kwetu ni daily entertainment. Yakaja akasema tumieni hiyo English yenu bwana. Huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba my dear, huku ukiandika Kiswahili utakufa, utatuua na hiyo lugha ya kibeberu, kuja huku kupata burudani na uko na deni la taifa we kuweza. Anasema karibia kwenye listi uenjoy kuku kwa mrija. Anasema kwamba mitura kwa umma, kuku maziwa kwa grasi. Jamani. Yakaja akasema kwamba dada Mange hapo ninayo, anasema na natamba nayo. Huyu akaja akasema kwamba please Mange Kimambi, please, kama una ujinga wowote wa huyu mama, please usimfanyie hivyo tafadhali, rinda heshima yake please. So manake huyu hapa anasema kama Mange Kimambi ana kitu chochote kuhusiana na Khadija Kopa basi asimchafue bali amlindie heshima yake. Yakaja akasema ila kwa kweli aisee, anasema kwamba akikujibu kwamba anasema kwamba ila kwa kweli aisee, umemshauri vyema, lakini akikujibu niite mbwa niko pale. Yakaja akasema kwa heshima gani alionayo huyu mama mpaka asipostiwe? Mama anakata miuno hadharani kama nyani ngwengwe. Anasema pole sana, usanii unakuaga na heshima tangu lini? Siku zote ukiwa msanii heshima jua hautokaa uipate. Yakaja akasema kama umeshindwa kutunza heshima anasema kwamba kama ameshindwa kutunza heshima ya rais wetu atakuja kutunza heshima ya Khadija Kopa. Yakaja akasema huyo nyani ngwengwe naweza kumgugo. Yakaja akasema pia kwamba wengine waanikwe yeye asichambwe. Anasema kwamba inatakiwa tujiheshimu wote. Yakaja akasema dada Mange, naomba umchambe mume wangu, anasema sijui kupika, mchambe mchambe anikome. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange si nimekuomba uwachambe Simba jamani. Yakaja akasema mama yangu alinifanya nipende mziki, kwamba huyu mama yangu alinifanya nipende mziki wa taarabu, mimi nampenda kweli kweli. Yakaja akasema mimi napenda kusikiliza nyimbo zake fulu kujiamini. Anasema mjini chuo kikuu ebo. Yakaja akasema kwamba sana ise, kwa sababu kwamba sijali kabisa, hapa nasikiliza tu nyimbo zake. Kwa wale wajinga umaarufu wameubeba kichwani, walikuja na mitumba sasa wanaingia dukani wanatuona wajinga kwa wao ulimbukeni mjini.
Mtasarenda mnatuboa jamani. Manake hizi nadhani ni baadhi ya mistari ya Khadija Kopa kwamba kwa wale wajinga umaarufu wanaobeba kichwani, walikuja mjini na mitumba, sasa wanaingia dukani wanatuona wajinga kwa wale kwa wao wanatuona wajinga kwa wao limbukeni mjini mtasarenda mnatuboa jamani. Huyu akaja akasema kwamba huyu aliimbwa anasemaje kwamba huyu saliimbwa sanamu la Micherini na Nasma kidogo, yule dada ndiye nguli wa taarabu. Akaja akasema mimi nampenda huyu mama jamani. Huyu akaja akasema kwamba naona wengi mna changamoto kweli kweli ya kulipia wapo. Okay. Huyu akaja akasema kwamba sisi Kenya tunakosa matukio jamani. Huyu akaja akasema mpate ya kutusema kesho. Huyu akaja akasema pia kwamba waache. Huyu akaja akasema naogopa hata kuangalia, kafanyaje jamani huyu mama. Huyu akaja akasema jikaze tu shoga yangu. Huyu akaja akasema siwezi kujikaza. Huyu akaja akasema kutakuwa na nini jamani. Huyu akaja akasema sijui nini kimempata. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema dada Mange, naomba wachambe wateja wangu wa masaji, nikiwafanyia wanataka happy ending. Anasema kwamba sasa naumia. Anasema kwamba nichambie hizi mbuzi happy ending ya koje ya ujinga, alafu ni wote sasa, yani naumia kweli kweli. Yakaja akasema unaumia wapi? Anataka wamkuzie biashara tu huyo. Yakaja akasema huyu mama akafanana sana na mwanae Zuchu, wazuri sana mashallah hadi raha. Yakaja akasema hakuna uzuri hapo, acha unafiki wewe. Kwa sababu kwamba tutue nawe kwa uzuri gani ambao yuko nao. Okay.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.